Na hii kesi ikiwezekana turushie, tuitazame, sisi tulikuwa tunaifuatilia, tuko tayari, si ni kesi inayotuhusu.
Sababu kesi ya uhaini ni kesi nzito, ni kesi ambazo hawezi kuisikilizia kwenye kificho.
Naitwa Rami Singogo, ninaishi Mbeya hapa, ni mfanyabiashara. Kwa sasa sitamani sana kuongelea mambo ya siasa, lakini tukija kwenye mambo ya utu wa mtu kwenye kesi ya Lissu, mimi binafsi nafuatilia kesi ya Lissu. Nafuatilia kesi ya Lissu kwa maana ya kupata mambo mawili matatu, kujifunza kuhusu sheria, lakini sio tu kujifunza sheria. Kwa upande wangu, natamani nije niwe na mtoto ambaye anajua sheria, kwa sababu navutiwa na huyu ndugu alivyokuwa akieleza wakati kesi iko live. Na kwa kuwa sasa hivi kesi haiko live, basi tunakuwa wagumu, tunatafuta tafuta habari ambapo huenda sio sahihi, sio mahali sahihi pa kupata taarifa za huyu mtu anavyojieleza mahakamani. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni athari ambayo binafsi naipata, kwa sababu huyu bwana toka ameanza kuwa mahakamani, kimsingi kesi mbili mimi nimewahi kuzifuatilia kwa sababu ya mvuto wa hizi kesi. Kesi ya Mbowe awali pale, wale mawakili walivyokuwa wakiuliza maswali mashahidi, ilikuwa inanivutia, nilikuwa nafuatilia kwa sababu ni jambo, pamoja na kusema ni jambo la umma, lakini kuna ubinafsi wa mtu nauona. Ukimwacha Mbowe kuwa alikuwa mwenyekiti wa chama fulani, bado unajua Mbowe ni baba kwa watoto wake, lakini bado unajua Mbowe ni mume kwa mke wake. Kwa vivyo hivyo kwa Lissu, ukiacha kuwa yeye ni mwenyekiti wa chama fulani kwenye nchi yetu, huyu mtu ni baba kwa watoto wake, lakini ni mume kwa mke wake, lakini ni kaka kwa wadogo zake, ni mdogo wake kwa kaka zake. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo watu wengine tunaweza tukaliona hilo jambo kwa maana ya kujifunza. Lakini sisi tunajifunza nini? Kama mimi ninatamani niwe na mtoto ambaye katika watoto wangu awe mwanasheria, angalau nione ile viva ya Mheshimiwa Lissu naiona kwa mtoto wangu mmojawapo anaweza kusoma sheria. Ni kweli sina kipato, lakini kupitia Lissu natamani nitafute pesa kwa udi na uvumba. Najua sheria watu wanasoma kwa muda mrefu, angalau niwe na mtoto anayejua sheria. Natamani sana hicho kitu, kwa sababu mtu anayejua sheria vizuri, haijalishi mimi sijui sheria, kwamba alichokuwa anakieleza mwanzo wakati kesi inaonyeshwa live tulikuwa tunakiona, nilikuwa natamani sana kingekuwa kinaendelea mpaka kesho, ili tuendelee kuvutiwa na sisi wengine. Ishu ya siasa vile za Tanzania zikoje kwa sasa, kwa binafsi sitamani sana kuziongelea siasa, kwa sababu kwangu mimi ninaona siasa za Tanzania sasa hivi hazinivutii kuzifuatilia kwa namna yoyote. Zamani nilikuwa nazifuatilia kwa sababu ulikuwa unaona mgongano wa hoja. Yaani mtu yoyote ambaye anajua historia ya mtengeneza barubu anajua kuwa alianza kutengeneza barubu iliyokuwa inazimika kwa muda kadhaa, lakini alipokuwa anakutana na wenzie wana uwezo kueleza hiyo barubu, mpaka leo tunapata barubu ambayo leo zina Bluetooth, ni barubu zinawaka, ni kwa sababu ya msigano wa mawazo. Kwa hiyo kile kitendo cha kuonyesha kwamba siasa za Tanzania zimepoa, mimi binafsi kimenivunja moyo wa kufuatilia siasa. Nimepumzika siasa kifupi, isipokuwa mambo binafsi. Kwa mfano swala la Lissu, ameshtakiwa kwa ishu aliyokuwa anasema kwenye siasa, lakini sasa anaenda binafsi mahakamani, na tunaona alikuwa anasema anajitetea mwishoni, alisema nitajitetea mwenyewe. Kuanzia pale hatuoni tena. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unatakiwa kutafuta vyanzo visivyo sahihi vya kesi ya Lissu, jambo ambalo hatuipati kesi ya Lissu vizuri. Hilo tu mimi ndo naliona lina shida. Kama serikali inaona huyu bwana kweli ni kwenye jambo aliloshtakiwa, basi angalau wananchi tungeweza kuona hicho ambacho anashtakiwa nacho, tuwe tunakiona. Akijikanyaga Lissu, si tutaona huyu mtu alijikanyaga kweli anahusika. Lakini pia tukiangalia upande wa pili nao tukiona kuna hoja zinaenda kinzani, hata kama sio mahakimu, tunaweza kuliona hili jambo kwa akili tu za kawaida za mtaani. Lakini kimsingi nilikuwa natamani na mimi kesi iendelee kuwa live ili angalau wenye hasira ya kuona watoto wetu kuna mahali wanafika tupitie hapo.
Kwa majina anaitwa Godfrey Paris Mwasanguti. Bwana, kwa mwenendo wa labda naweza nikaanzia tu kwa mwenendo wa siasa zinazoendelea Tanzania. Kikweli ni siasa ambazo kwa kweli hata mtoto mdogo asiyekuwa na akili timamu anaweza akaona tu kabisa hamna siasa zinazoendelea. Lakini pili, niweze kuzungumzia michakato ya uchaguzi inayoendelea.
Kwa sababu wewe huwezi ukaenda kushiriki uchaguzi huku chama kikuu cha upinzani hakishiriki uchaguzi. Tunavyomaanisha kwamba chama kikuu labda cha upinzani ni kile chama ambacho chenye nguvu ambacho kina niseme kinainyosha serikali pale ambapo inakuwa inakosea, si ndio? Kwa yani ukiwa unaenda kwenye uchaguzi kwa hali hiyo, chama kikuu cha upinzani hakipo kwenye uchaguzi, kikweli mimi naona kabisa kwamba ni uharibifu tu wa fedha, kwamba kuna uchaguzi, kwa sababu ukiangalia hivyo vyama vingine, sijui anasema vyama 10 na sijui vyama 18, vyama 18 sijui vinavyoshiriki uchaguzi. Hata ukimuuliza hata mtu mzima tu anayepita hapa ukamwambia kutajia tu vyama hata sita saba tu vinavyoshiriki uchaguzi wa mwaka 2025, hata mtu mzima akipita hapa na hawezi kuvitaja. Hata mtoto mdogo ukimwita hapa sasa, vyama vya siasa Tanzania viko vingapi? Atakwambia CCM na Chadema. Sasa inapokosekana Chadema, mimi sioni kama kuna uchaguzi kiukweli, hata kiukweli inaumiza. Haya ndo kama hivyo unavyoona, unaendelea na uchaguzi huku mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani yuko ndani. Alafu isitoshe, kwa mfano kama kesi aliyopewa hiyo ya uhaini, yaani ukizungumzia uhaini ni mtu ambaye kwa kweli hata kama sijasoma sheria, lakini kwa jinsi tunavyoona uhaini ni mtu ambaye alikuwa anapindua nchi. Sasa unavyozungumzia nchi na maisha tunapinduliwa sisi wa Tanzania. Sasa kinachoniumiza sasa hivi nimewafuatilia hizi kesi ngapi hapo mahakamani toka Kisutu, tumeangalia kwenye TV lakini nikashangaa wanasema hamna kuonyesha live. Sasa kweli swala linalotuhusu sisi wa Tanzania tusione haya, bado tunaenda kesi inaenda mahakama kuu, yanayoendelea mahakama kuu japo tunaona kwenye clip. Ni vitu ambavyo ni vya ajabu kweli. Sehemu ya mahakama ile ni sehemu ambayo ni huru na haki kabisa, lakini tunaona watu wanapigwa pale na polisi, wanaumizwa. Kikweli sisi kama Watanzania kiukweli roho zetu zinaumia, hususani kama mimi roho yangu inauma sana kuona kwamba sehemu ambayo ni salama, ni sehemu ambayo ya kupatiwa haki yangu, bado naenda kuumizwa. Naona kiukweli serikali haitendi haki, hasa mahakama. Tunaomba itende haki, na hii kesi ikiwezekana tuishie, tuitazame. Sisi tulikuwa tunaifuatilia, tuko tayari, si kesi inayotuhusu, tuitazame, wakae tena kwa upya hii, tuiangalie live. Ya kwangu ni hayo tu.
Nashukuru mwandishi wa habari kuja kutembelea eneo letu la SIDO. Sisi ni Watanzania. Mimi kwa jina naitwa Sebastian Mwakyambiki, mzaliwa wa Mwakaleli. Nikiwa kama Mtanzania halisi, nikiona uchaguzi unaoendelea ndani ya taifa letu sielewi elewi, naona kama kinyume nyume, ingawa mimi kadi ninayo kupigia kura, lakini inawezekana nisiende kupiga kura kwa sababu naona kuna haki ambayo haijatendeka, haki ambayo haijatendeka ndani ya taifa letu. Tukiona kama upinzani haupo, tunaona ni chama kimoja. Sasa tunashindwa kwenda kupiga kura kwa sababu tunaona ni chama kimoja tu. Na tukifuatilia juu ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu Papas Mgwali, mwenyekiti wa chama cha Chadema, tunaona kama serikali kuu haitutendei haki sisi wananchi. Tulikuwa tunaomba serikali au jopo la mahakimu wakae chini na majaji waweze kulifuatilia swala ili sisi Watanzania tuishi katika nchi yetu kwa haki, upendo, amani na uvumilivu ndani ya taifa letu. Ndio maoni yangu mimi nikiwa kama Mtanzania halisi mwenye miaka 40. Nishapiga kura zaidi ya mara 4. Nimepiga kura yangu ya kwanza mwaka 2000 akigombea Mheshimiwa Mbowe, akigombea na Mkapa. Wengine walikuwa wapo, wengine walikuwa wanazaliwa, hao watoto wa juzi. Nimepiga kura mwaka 2005. Nimepiga kura mwaka 2010, nimepiga kura mwaka 2020, na sasa hivi tuna wajibu wa kwenda kuwajibika 2025. Naona kabisa kwamba chama ni kimoja, sioni upinzani. Mfano kata yangu mimi diwani ni mmoja tu wa Chama cha Mapinduzi, hana upinzani, sioni chama kingine. Na mimi sijaanzia eti hapa, mimi nimeanzia chama kuona chama cha TLP, NCCR Mageuzi, Agostino Mrema. Kwa hiyo tunakuwa tunajiuliza Watanzania tunaenda wapi? Tunajua labda demokrasi inakuwa, naona kama demokrasi inazidi kushuka. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali yangu mimi ya Tanzania nikiwa kama mwananchi wayatendee haki mambo makuu mawili. Kwanza, Tundu Lissu wamtoe nje, siasa ziendelee, umeshaelewa. Alafu cha pili watupe tume ya uchaguzi na katiba huru. Ndio maoni yangu mimi.
Kwa jina naitwa Salim Mohamed Juma, ni fundi kushona, natokea mkoa wa Mbeya. Kwa maoni yangu mimi, Kwa kesi ya inayoendeshwa juu ya serikali ya Tundu Lissu, naona kama hatuielewi. Mimi ningeomba serikali tu waangalie jambo la busara tu. Huyu mtu kama hana hatia ni bora tu akaachiwa, kwa sababu kila siku imekuwa mvutano na wananchi, tunashindwa kuelewa wananchi tushike wapi, tuelewe nini. Mimi nadhani maoni yangu ni hayo tu. Ningeomba serikali haya mambo ingeweka tu wazi, wananchi wawe huru, wafanye mambo yao, vyama na wenyewe viwe huru, vifanye mambo yao, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa kampeni. Kila mmoja apate haki ya uhuru wa kuzungumza na kufanya kile ambacho anajisikia katika chama chake. Tunaomba serikali iangalie haya mambo, itendee pia wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kwa haki iwe salama, sio tunaanza kuvutana vutana kama watoto wadogo. Kwa kinachoendelea kama sasa hivi mahakamani, sisi kama wananchi tunashindwa kuelewa, kwa sababu kesi ya uhaini ikishafikishwa mahakamani inatakiwa iwe wazi kwa wananchi wote, ili kinachoendelea tu tunakipata, tunakisikiliza, ili pia tujue uhaini ni aina gani, ili wananchi tupate kujifunza, kwa sababu sisi tukaenda tofauti. Kwa kifupi, naomba tu serikali ingetuwekea uhuru ili kuweza kujua, na sisi pia tuweze kufuatilia, tujue kesi ya uhaini inaendeshwa vipi, vitu viwe wazi tu, sisi sio vitu vya mficho ficho. Kwa hiyo ni hayo tu.
Kwa jina naitwa David Mwalukasa. Kutokana na kesi inayoendelea Tundu Lissu, huwa naona nchi yetu kama bado haiendi vizuri, na kuto kurushwa live maana kama ni ukosefu wa uhuru wa sisi wananchi. Kesi za uhaini inabidi tuziangalie kwa wote, kwa uwazi, kusiwe na kificho chochote. Na serikali inachoogopa kurusha live na inaogopa nini? Inabidi watu tuangalie matukio, sababu ni uhaini, na uhaini lazima tungekuwa kama ruhusa kabisa, tungeona kama hata uwanja wa Taifa tunauangalia, tunamsikiliza kesi inavyoendelea ya Tundu Lissu ya uhaini. Sababu kesi ya uhaini ni kesi nzito, ni kesi ambayo hawezi kuisikilizia kwenye kificho, lazima iwe open, tuangalie kwa uwazi. Kushiriki kwenye uchaguzi wako, maana yake ni hakuna uchaguzi. Sasa hapa na chama kimoja kama kimeshajipitisha chenyewe, kimeshajipigia kura chenyewe. Ungekuwa
Kuna vyama vingine 18 ambavyo vinashiriki uchaguzi.
ni vyama vile ambavyo havina nguvu, ni vyama ambavyo havina mashiko.
Kwa nini unasema havina nguvu?
Havina nguvu kwa sababu kama yeye haviwezi kushindana na Chama cha Mapinduzi. Chadema ndio chama kikubwa na chenye nguvu na chenye ushindani na kushindana. Manake chama cha CCM kimeogopa kushindana na Chadema. Mama aliongea RFA lakini ameshindwa kuitekeleza. Angeitekeleza maana hata chama cha Chadema kingeweza kushiriki uchaguzi. Ndio maoni yangu.